Baba tumemtafuta.
Ijapokuwa NASA wamewasilisha kesi mahakamani wakiomba kandarasi ya karatasi za kupigia kura iliyotolewa kwa kampuni ya Dubai Al Ghurair kufutiliwa mbali, IEBC wameendelea kuanza uchapishaji wa karatasi hizo hasa katika vinyang'anyiro tano isipokuwa cha urais, karatasi za urais zikitarajiwa kuchapishwa kuanzia tarehe 18 Julai.
I believe the Chief Justice has appointed 3 judges who are competent enough to hear it and dispose of it within the shortest time possible. So I look forward to a speedy conclusion of that matter during this week.
Uchapishaji wa karatasi za kupigia kura utahusisha orodha ya wagombeaji ambao wameidhinishwa na IEBC, huku wale ambao wangali na kesi mahakamani wakitarajiwa kuangaziwa baadaye.
There are few cases in court, and that percentage is still being worked out because we have received some court orders which we want to enforce. So the ones which have no disputes, the printing is ongoing. So that is in process.
And Lord, when you are with us, even the nation will go well.
Chebukati alisema haya katika kongamano la usimamizi wa uchaguzi ambapo zaidi ya maafisa 800 walikusanyika kupata mafunzo kuhusu watakayozingatia wakati wa uchaguzi.
That every accusation that has been leveled against IEBC.
Na hapa tume ya uchaguzi ikiandaa maombi ya kipekee kuiwezesha kuongoza shughuli ambayo imekumbwa na changamoto si haba kisiasa, mahakamani na hata kimaandalizi. IEBC inanuia kuwaajiri maafisa wengine 360,000 watakaosimamia uchaguzi katika vituo vya kupigia kura, huku Chebukati akieleza kwamba Wakenya 900,000 wameomba kazi hizo. Maafisa hao wakiwemo makarani watakuwa muhimu katika kuendesha uchaguzi na kuhesabu kura wakati ambapo mahakama iliamuru kwamba matokeo ya urais yanayotolewa katika maeneo bunge ndiyo rasmi, mwenyekiti wa IEBC akitakiwa tu kujumuisha na kutangaza mshindi au jumla ya matokeo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.